Mfalme wa muziki wa Bongo Flava Ali Saleh Kibanio, au wenyewe tunamwita ALIKIBA, King Kiba, yameweka wazi uamuzi wake wa kukigeukia kilimo ili kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais, huku akidai kuwa ataanza kuweka changamoto zote atakazokutana nazo kwenye kilimo pamoja na pesa atakayoipata huko kwenye kilimo. Atakuwa na share na sisi Instagram ili kutu-inspire. Sasa na sisi vijana tupende kilimo, tuweze kujikita huko kwenye kilimo, sio tu kufanya mambo tunayofanya. Sio natangaza tu nimemaliza, au sio mtu anafanya tu muziki anamaliza, au anafanya movie anamaliza. No, angalia na sehemu zingine. Na ALIKIBA yeye ana suggest tuangalie upande wa kilimo, kwa sababu huko pia kuna mikwanja yetu mingi sana. So tuwekeze huko kwenye kilimo while tunafanya vitu vingine ambavyo tunavifanya. So yeye tu, hata Barnaba aliwahi kusema kwamba anataka kujiwekeza kwenye kilimo cha ufugaji. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, ndio. Mimi ni Binto Jerry. Kule Instagram ni Sarafina Jerry Official. Lakini niko hapa kukusomea kile ambacho amekiandika ALIKIBA kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na kilimo ambacho yeye ameamua kujikita huko. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, ALIKIBA ameposti picha akiwa kwenye shamba la nyanya na kuandika hivi. Nisikilize kwa makini hiki alichokiandika ALIKIBA ili uweze kumuelewa vizuri mfalme huyu anataka kusema nini. Anasema wengi wanaonifahamu wamenifahamu kupitia muziki wangu. Hii haijatokea kwa bahati mbaya, cause maisha yangu nje ya muziki kwa kiasi kikubwa niliamua kuyaacha yawe private. Unaona sasa? Kwa muda mrefu nimewekeza kwenye kilimo na kiukweli imekuwa experience ya tofauti iliyojaa changamoto lakini yenye mkwanja kinoma. Nimesukumwa sana kushare hii na vijana wenzangu ili kuunga mkono jitihada za Bi Mkubwa kwa vijana wenzangu, sababu nakiona kilimo kuwa ni kitu cha uhakika kinachoweza kubadilisha life yetu. Wanasema ukitaka mali utaipata shambani. Mimi nakwambia ukitaka mkwanja jitupie kwenye kilimo. Kila nikipata time nitakuwa na share hapa challenge zangu kwenye kilimo na mkwanja ambao nimeuokota huko. Basi akaishia hapo, yani mwisho wa kunukuu. Hicho ndo alichokiandika ALIKIBA. Lakini nataka kukukumbusha kwamba ALIKIBA ameturudisha shule kidogo, kwamba kama mnataka mali mtaipata shambani. Lakini sio yeye mtu wa kwanza kupaza sauti kuhusiana na kilimo, na yeye sio msanii wa kwanza kuwekeza kwenye kilimo. Kwa haraka haraka, namkumbuka Barnaba aliwahi kusema kwamba na yeye anataka awekeze kwa mwaka huu 2023, anataka awekeze kwenye kilimo cha ufugaji. Lakini sasa ikatana round au ikatana out kwamba ile ilikuwa ni kutubu, lakini baadaye alipompata Raya the Boss, kule kutubu kuliisha. Kwanza aliachwa na gari kwa sababu alipelekwa club siku hiyo aliyoaga kwamba anaenda kuanza maisha mengine huko. Kwa hivyo ili turn out kwamba kufanikiwa kwenye hilo jambo. Mara ya kwanza mimi nilijua yuko serious, anataka aingie. Of course alikuwa serious, usije ukanikache vibaya. Alikuwa serious, anataka kuingia kwenye kilimo, lakini ndo hivyo akakutana na Biraya. Raya akamwambia, wewe unarudije kulima wewe? Kipaji chote hicho. Aya, unamwachia nani mji wa Dar es Salaam? Aya, rudi. Twende kwanza ukatoe stress. Hizo ni stress. Twende ukatoe stress, alafu kesho ndo utaniambia unataka kuondoka au la. Picha linaanza, hizo stress zimetolewa huko, kama ndo alitoka out club, sijui kaluka majoka mpaka akachelewa gari lenyewe la kwenda Moshi. Kwa hiyo ikabidi abaki. Unaambiwa Raya akampa pesa, akamwambia mimi hii pesa ya shule nimepatiwa, lakini sasa nakukopesha. Ndugu yangu, nakukopesha ufanye muziki. Maana hizi habari za kwamba eti ume give up, sasa hiyo manake nini sasa? Wewe una give up vipi na kipaji kama huo Barnaba, unazingua ujue. So yeah, moja kati ya wasanii ambao ningekuwa na ushahidi nao kwamba wanajikita kwenye kilimo, lakini ndio hivyo, nguvu ya pesa na nguvu ya mapenzi ilishinda wazo lake la kilimo Barnaba. Lakini pengine huenda anaendelea kulima huku yuko huku, kwa sababu mara ya kwanza aliona life tough, akaamua aende huku akaanzishe masuala yake ya kibiashara au anasimamia mwenyewe huko. Lakini huenda pesa imenoga kweli kweli, anatuma tu pesa kule au anaenda kuona mara moja moja, lakini yeye yuko huku anasukuma gurudumu la muziki. Lakini pia mtu mwingine ambaye nina uhakika naye na nina ushahidi naye, hata yeye huwa anaweka wazi kwamba anajikita na kilimo, tena kilimo chenyewe cha mchele, ubwabwa, mpunga baba.
Mpunga, watu wanapenda mpunga wewe. Watu sio wanapenda ubwabwa. Basi Masanja Mkandamizaji yamejikita kwenye kilimo cha mpunga, yupo zake huko Ubaruku kwao. Ana mashamba, dada yake anasimamia kule. Safi kabisa. So eti Barnaba tena. Jamani, Alikiba naye anatuambia kwa sababu maisha yake nje ya muziki anapenda kuyafanya private, basi kumbe huwa anafanya kilimo muda mrefu kweli rafiki yangu. Anakutana na challenge na nini, lakini ana mkwanja fulani ambao anauzoa kupitia kilimo. Sasa ili kuunga mkono jitihada za bi mkubwa, leo ameamua aweke wazi. Amekaa nalo yeye, ameona mbona kama mkwanja mwingi tu, afu vijana kama hawajasanukia hivi. Ngoja niwaambie tu kwamba kwenye kilimo kuna mkwanja kinoma noma. I hope Harmonize atakuwa analima korosho. I hope. Na Rayvanny naye atakuwa analima ndizi na maparachichi, eh? Sinaona tu nature ya nyumbani eti. Lakini kilimo watu wanasema kina nini? Kina pesa. Watu wawekeze huko, ila ogopa sana kuwekeza kwenye kilimo cha mitandaoni. Sijui tikiti moja 500 delelele. Oh, wewe, shauri lako. Shauri lako, usiseme sijakwambia. Lakini ndio hivyo, Alikiba anakuambia kwamba yamejikita sana kwenye kilimo, na hiyo yote ni kwa sababu ashagundua kuna mikonja yake mingi tu huko. Na kiukweli anajizolea vimikwanja mikwanja hivi 1 2 3 anazoa kama post yake ilivyokuambia. Lakini pia aliamua kuweka private kwa sababu huwa anaamua hivyo maisha yake yawe private nje ya muziki. So yeah, alichokiandika kama umenisikiliza vizuri, anasema kwamba nisome tu yote kwa pamoja au vipi eh? Anasema wengi wanaonifahamu wamenifahamu kupitia muziki wangu. Hii haijatokea kwa bahati mbaya, cause maisha yangu nje ya muziki kwa kiasi kikubwa niliamua kuyaacha yawe private. That's true. Afu anasema kwa muda mrefu nimewekeza kwenye kilimo na kiukweli imekuwa experience ya tofauti iliyojaa changamoto lakini yenye mkwanja kinoma. Hapo sasa ndo kwenye point. Iliyojaa changamoto nyingi lakini yenye mkwanja kinoma. Hapo kwenye kinoma sasa ndo umeua kabisa Alikiba. Wote tunakuja kulima nyanya sasa hivi, si ndio? Tumekuwa inspired by your true story. Unajua zile. Lakini ameendelea kwa kuandika nimesukumwa sana kushare hii na vijana wenzangu ili kuunga mkono jitihada za bi mkubwa kwa vijana wenzangu, sababu nakiona kilimo kuwa ni kitu cha uhakika kinachoweza kubadili life yetu. Wanasema ukitaka mali utaipata shambani. Mimi nakwambia ukitaka mkwanja jitupie kwenye kilimo. Kila nikipata time nitakuwa na share hapa challenges zangu kwenye kilimo na mkwanja ambao nimeuokota huko. So yeah, ukiwa na time na wewe, sema ukiwa na time. Wewe pia weka time yako ya kupita kwenye posti za Alikiba daily kuanzia leo ambapo ameamua kuweka public maisha yake ya kilimo. So yeah, utapata tips 1 2 3 kwa ajili ya kilimo. Leo ameshare kilimo cha nyanya. Leo naona picha zake ziko za kilimo cha nyanya. Siku nyingine labda ana kilimo kingine atakuwa anashare. Kwa hivyo weka taratibu yako ya kupita kwa Alikiba kama uko interested kwenye kilimo au unataka kuwa interested kwenye kilimo, basi weka taratibu au utaratibu wa kupita pita kwenye peji ya Alikiba, kwa sababu huko atakuwa anashare tips za kilimo, challenge zake pamoja na mkwanja ambao ameuokota huko. Pengine utakuwa inspired na wewe ukaja kuwa mkulima mkubwa zaidi ya Alikiba, au vipi bana? Tunataka mazao mengi bana, mavyakula hayo si tunataka. Kwa hivyo wakulima wawe wengi, uchumi tunataka uongezeke. Kuwa inspired by true story from Alikiba, alafu fanya mambo mazuri ukiwa shambani kwako. Nikiripoti kutoka shamba la Rick Media, ni mimi mkulima wako naitwa Sarafina Jerry. Instagram ni check kama Sarafina Jerry Official, and just like that I'm done. God bless you. Bye. Wakulima tunaenda hivyo wenzako, mimi na King Kiba. Shauri lako unabisha. Haya, we haya, mimi nimeenda.